Ni mwanaharakati huru. Leo nimekuja hapa, nataka nitoe mawazo madogo sana kwa jirani zetu, watu wa Chadema. Hakuna kuchukiana, yaani hapa hakuna kuchukiana. Ukikosea unasemwa, na mimi nikikosea una haki ya kunisema. Ushanifahamu? Hapa ni haki bini haki. Nimezungumza juzi, naomba radhi, unaona ndugu yangu kaipiga tofauti, lakini kakusema kabidi nikusamee tu, unaona? Mimi sijamuomba radhi mwana Chadema tu. Sio mwana Chadema nimeomba. Nimeomba radhi wa Tanzania wote ambao niliowakwaza kwa sababu naingia kwenye mfungo wa Ramadhani. Ushanifahamu? Sio sawa, lakini nimeona kwamba kuna watu Kombo naomba radhi tena, ushanifahamu? Watu wanasema Kombo naomba radhi tena, omba radhi ya nini? Ushanifahamu? Mimi niseme jambo kubwa ambalo lifuatalo. Tunaona mwenendo wa kesi. Huyu ni kiongozi, na hii niwaambie ukweli. Ukiwa ni mwanasiasa, mtaji wako ni watu. Tundu Lissu lazima tumseme kwa sababu ndio chakula cha wanasiasa. Mwanasiasa chakula chake ni kusemwa. Ukiwa mwanasiasa afu hutaki kusemwa, iwe kwa mabaya iwe kwa mazuri. Ndio maana Rais Samia anasemwa kwa mabaya mengi sana. Ushawahi kumsikia anajibu jibu ovyo ovyo? Anawaacha watu waseme, wakichoka wameacha. Ushanifahamu? Lakini mimi nashangaa baadhi ya viongozi wa Chadema tukiwasema sisi kwa mabaya au kwa mazuri wanachukia. Sasa itakuwa bado hawajaqualify kuwa wanasiasa. Ushanifahamu? Au wanaweza Chadema wanaweza wakaichukua serikali wakataka kujiendesha kwa mifumo mibaya, kwamba wewe mwananchi ukitwiti tu na ukitaka kuamini hilo. Watu wanasema oh, maana kuna huu msemo watu wanasema oh, serikali ukikosea mara siku mbili hauonekani. Sio kweli. Hiyo tabia iko Chadema. Ukitaka kujua wewe ni mwana Chadema, ikosoe Chadema. Kesho hauko kwenye nafasi. Ndicho kilichotokea. Kwani wengi ambao wameondoka Chadema ni kwa sababu gani? Ukikosoa tu ni tatizo. Unaanza kuandamwa. Wanaanza kukusema na chama na nafasi wanafanyaje? Wanakufukuza. Nikiwa na maana kuu moja. Watu wanageuza. Unajua mtu mwenye tabia yake akishagundua kwamba tabia yake ni mbovu, huwa anaichukua ile tabia yake anaenda kumpachika mtu. Bwana huyu yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Kumbe ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo hapa nasema hivi kwa sababu nataka nimseme Tundu Lissu. Chakula cha mwanasiasa ni sisi. Uhai wa Chadema wenyewe tunavyowasema washukuru Mungu. Sisi tunawasema kwa sababu wanamsema kiongozi wetu wa nchi. Hicho ndicho tunachokifanya. Kwa sababu anamsema kiongozi wetu wa nchi. Kiongozi wa nchi hawezi kutoka leo akasimama akaanza kumjibu Chadema. Wananchi wanamsikiliza yeye. Sio, unanielewa? Kiongozi wa nchi leo hii hawezi kutoka eti akamjibu Tundu Lissu. Yeye yuko busy na wananchi. Wapo watu ambao wanapenda kiongozi wa nchi afanye kazi, asibuguziwe, ndo sisi. Mimi sitaki rais abuguziwe hata kidogo. Yaani sitaki, yani mimi ingekuwa ni amri yangu, sitaki awe na stress ndani ya kichwa chake. Ila kwa kuwa ni binadamu haziwezi kumkosa, lazima afanyeje? Lazima awe nazo. Tumeona bwana mahakamani. Sanaa sasa zimekuwa ni nyingi. Na mimi ni washauri wazazi, ndugu wa Tundu Lissu, mna uchungu sana na mtoto wenu. Ni sawa kama mzazi kuwa na uchungu, familia mna uchungu sana ndugu yenu, kaeni naye chini, mumpunguze huu mdomo huu. Kaeni naye chini mtoto wenu, mkae naye chini, muongee naye. Dada yake naomba kaa naye chini, kaka yangu ambaye yule mwanasheria, kaa chini na mdogo wako. Huu mwingi watu wanamfanya hivyo, wanamtoa kafara wenzake. Wewe ongea tu. Ukitaka kuamini hilo nachokuambia Top Zero ni kitu kifuatacho. Unakuta kuna wakati unafanya kitu watu wakupongeza, fanya fanya fanya, kumbe watu wanahitaji, wanakusifia ili uharibikiwe. Leo wameharibikiwa familia ya Tundu Lissu, haijaharibikiwa Chadema. Shughuli za Chadema zinaendelea kufanyika, lakini familia ya Tundu Lissu inayomtegemea Tundu Lissu haijaharibikiwa. Yaani familia ya Tundu Lissu ndio imeharibikiwa, lakini sio Chadema ndio imeharibikiwa. Chadema bado iko vile vile na inaendelea na majukumu vile vile. Sasa kwa kuwa mwenyekiti kupitia matatizo usijipe pongezi eti mimi ni mwenyekiti nimefungwa sio nini na nini, ni pongezi. Asitumie kuwa pongezi. Ushanifahamu? Anapaswa akae chini kwamba anapoingia Tundu Lissu yeye ndani, Tundu Lissu kama Tundu Lissu, kuna watu wanawahusisha, kuna watu wanamtegemea huku nyuma. Chadema hawana uwezo wa kumchangia Tundu Lissu kila siku hela ya kula familia zake. Kuna wakati yeye ananyima haki ya msingi, Tundu Lissu anainyima haki ya msingi familia yake, anahitajika atoe kiasi cha fedha cha kuisaidia familia. Leo anaisaidiaje familia iko ndani, iko jela? Sio, unanielewa? Kuna wakati hata kama ni kiongozi wa kisiasa wa chama fulani, huu ni kipimo cha uwezo wa kufikiri. Ushanifahamu?
Usikubali kupelekeshwa kwa mihemko ya wanachama wako. Chama cha siasa sio bora kama familia yako. Familia yako ndiyo iliyokulea mpaka unakuja kufikia kuwa na akili timamu kuingia kwenye chama cha kisiasa. Usitumike na chama chako cha kisiasa eti kuibugudhi familia yako, kuwapa mateso familia yako. Leo hii familia ya Tundu Lissu haina raha hata kidogo, ni kwa sababu ya siasa. Ukiwauliza, jamani, mmenufaikana nini na hiki siasa ambayo anaifanya Tundu Lissu? Jibu linakuja wapi? Hakuna manufaa yoyote, bali ni sifa zisizokuwa za maana. Kwa sababu alijitolea mfano kwamba anataka kuwa kama Mandela, na kila mmoja amekuwa ni shahidi wa matamko ambayo aliyazungumza ndani ya mitandao ya kijamii. Ushanifahamu? Aya, ameshakuwa kama Mandela, familia naye inakuwa kama Mandela sasa. Kwa sababu na yeye familia inabaki kuwa na matatizo. Ushanifahamu? Hata kama wanajiweza kiuwezo, ushanifahamu? Leo ungekuwa wanajiweza, ingekuwa hawana time naye, wasingeenda kushinda pale Kisutu, nani mahakamani. Ni kwa sababu wana uchungu na damu yao. Lakini damu yao imefanya makosa kwa kujazwa tu kiburi na kina Heche. Kina Heche wamemjaza kiburi, mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti, sema hili kamanda. Wewe, familia ni bora kuliko chama. Tundu Lissu, wewe ni msomi. Unaona nasema huu usomi si baadhi ya watu wengine. Simtoe akili, hapana. Kila mtu unaweza nikasema kwamba ameghafilika. Yaani amepitiwa. Ushanifahamu? Msomi unapoletewa jambo unapaswa ukae chini uweze kulitafakari. Ili nililoletewa lina faida gani? Sawa, anahitaji kuwa kama Mandela. Ushanifahamu? Aya, akishakuwa kama Mandela anapata faida gani? Ni athari zipi ambazo ataziacha yeye ambazo hata familia yake itafikia malengo? Ushanifahamu? Oh, kuna mmoja akasema, oh, huyu kaletwa na Mungu. Umeletwa na Mungu, hata kumwabudu Mungu kwenyewe hujui. Umesema unaletwa na Mungu. Kama umeletwa na Mungu, kila mtu kaletwa na Mungu. Hakuna ambaye ameletwa na shetani hapa duniani. Ushanifahamu? Umeletwa na Mungu, tumia nafasi yako sasa kama umeletwa na Mungu. Walinganie hawa binadamu unaona wewe hawako sawa kwa njia sahihi. Mungu kasema 1 2 3, sio kusimama kujiona we ni mwamba ni uko sahihi kuliko wengine. Sio, unanielewa? Usitafute ushujaa ama usitafute fahari sehemu ambayo huna uwezo wa kusimamisha ile fahari. Mwisho wa siku angalia. Mimi nakwambia angalia age ya Tundu Lissu. Anasema anataka kuwa kama Mandela 2030 na kuhakikishia. Kama Chadema watakuwa na akilizi na kuapia mimi kwa imani yangu, uchaguzi unaofuata hawawezi kuchukua nchi kwa akili hii. Ili uchukue nchi inahitajika yani unaona kichwa chako kiwe smart, kijue kinataka nini, sio ubabe. Sio kila mtu anataka ubabe. Ndio maana ukiangalia hata comment za wananchi, wapo ambao wanapongeza, na ukichunguza watu wanaopongeza, mitandao mingi ni ya kwao wao wenyewe. Ushanifahamu? Huwezi kuichukua nchi eti kwa sababu ya kuwa na maneno machafu ya kumdhihaki mwenzako aliyokuwa madarakani. Mungu hawezi kukupa nchi kama wewe, mtu kama wewe hata siku moja. Yaani utasaga miguu nenda rudi. Hata siku moja. Mungu naye anawapenda binadamu wake. Anajua nimempa Samia Suluhu Hassan, ana uwezo wa kuwasimamia hawa waja. Ana uwezo wa kuwasimamia hawa binadamu. Ila matatizo najua atasababishwa matatizo na watu, lakini atakuwa na uwezo wa kuweza kuya control. Na maana atakuwa na wasaidizi wake, vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa sababu kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu, kazi ya binadamu ni kazi ya binadamu. Ushanifahamu? Kwa hiyo akili ya Tundu Lissu anawaza kwamba nitakuwa kama Mandela. Kwa taifa gani? Mandela alikuwa anakabiliana na kina nani? Sasa alikuwa anakabiliana na watu wa nje. Sinajulikana. Hakuna ambaye hajasoma historia. Sasa uhuru gani ambao unauhitaji? Tanzania ilishapata uhuru tokea mwaka 60 na ngapi? Au unataka uhuru gani? Alafu sasa hivi wanaanza kusema kwamba kuna vijana wao. Nashukuru jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limezungumza, limesema kwamba hakuna kundi lolote la waasi ambalo limeandaliwa kwa upande wa kule. Yaani ni kutengeneza attention ambazo hazitumii akili. Hivi kweli wewe taifa lako watu wanahitaji kuendelea, watu wanahitaji kuishi kwa furaha, watu uwepo hata kama chama kipo, lakini watu wajivunie uwepo wa kile chama, lakini watu wanaanza kuogopa. Ah, Chadema bwana, washaanza kutengeneza make yule dogo yule anayesema kwamba yeye ni muasi, ameunda kundi la waasi. Yule dogo ni wa kule kule. Ushanifahamu? Siku akajivisha miwani watu wakamjua, akalinganisha macho na sauti, wakamjua ni yule yule anayejiita sio nani nani Heche sijui nani, sijui ni familia sijui ni nani, sio anajijua mwenyewe. Sio ndugu wa familia ya Heche, hapana. Ushanifahamu? Kwa hiyo unapotaka kuingia kwenye malengo ya kitu fulani, wekeza.
Ndugu yangu, hakuna mafanikio ambayo yanakuja ghafla. Chadema mpaka sasa hivi mimi katika kushuhudia kwangu wamesusia chaguzi hizi. Walikuingia kitu 2020 kama waliingia wafu wakasusia. 2025 nao wamesusia. Sasa ukiwa mtu wa kususia unataka kutengeneza, njoo gombea. Ukishaingiza kugombea, jifanye mjinga. Sawa? Ukitaka mafanikio siku zote, jifanye mjinga ili uweze kuwafikia malengo yako. Sawa? Ukishajifanya mjinga na uko na yule ambao unahitaji ukae kwenye nafasi yake, jishushe. Ukishajishusha, au kesho na kesho kutwa bwana huyu hana tatizo huyu. Huyu tunaweza tukaenda naye. Tumpe tu. Hivi nikuulize swali. Sasa hivi unafikiri mwananchi gani ambaye atapiga kura yake kwa Chadema? Niambie wewe. Hapo aliokuwepo shida ya watu wa Chadema sio wapiga kura, ni watu wa mdomo. CCM ni watu wanaopiga kura. Sio, unanielewa? Watu wengi wanashindwa kuelewa wapiga kura ni kina nani. Wapiga kura wengi ni kina mama. Sisi vijana sio wapiga kura, nakwambia ukweli. Sisi mbwe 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 nyingi, wanaume sio wapiga kura, nakwambia ukweli. Asilimia kubwa tuangalie katika, tukija katika kulinganisha, ukweli ni mchungu lakini unauma, si ndio hivyo eh? Kwamba tukisema tulinganishe kati ya Chadema na CCM, mwenye watu wengi ni nani? Alafu leo mtu anasema kwamba CCM alipiga kura nyingi, anasema hawakujitokeza. Ulikuwa na ushahidi gani? Na tuliona kura zilikuwa zinapigwa. Ama mengine machangamoto kwa nitokea ni machangamoto tu ya kawaida. Ushanifahamu? Kwa kimsingi ni kwamba Tundu Lissu wenzako wanakutoa kafara ili kwa manufaa ya Chadema. Usiumie kwa sababu ya manufaa ya Chadema. Angalia hiki kilio wanacholia hawa wanafamilia, wanafamilia yako. Hiki kilio ndicho kitasababisha Chadema kisifikie maendeleo. Ukiona familia ya Tundu Lissu inaangusha kilio, Chadema automatically itakuwa yani haitafikia maendeleo. Kwa sababu ndio maana ukiangalia mpaka leo haina mbunge, kwa sababu inaliza watu muda mrefu. Ili nijibu, watu wengi muda mrefu wanalia. Ni kwa sababu gani? Wanawadanganya watu, jitoeni ndani ya chama. Mkishajitoa chama kitapanda. Haya, mtu anajitoa Tundu Lissu, tumeona leo watu wamepiga pesa. Yaani uwepo wa Tundu Lissu ndani, kuna wajomba nao wakawa wananufaika uwepo wake ndani. Ina maana wamemfanya kama mwenzao ni chambo. Wewe nenda ndani, tutakuchangisha michango huko. Michango watu watakuwa wanakunguta. Watu wamekunguta michango. Ushanifahamu? Tunawajua licha wanapiga kelele, lakini ukweli wanaojukana kwamba michango imekungutwa na familia ndio imekwenda kushtaki. Kwa Tundu Lissu, fanya siasa smart ili kama una malengo ya kuwa kwenye serikali, afanye siasa smart, wananchi wamkubali. Lakini hayo maneno unaona si wananchi hawakubali, uongo. Mwananchi gani ambaye haikubali CCM? Nani wewe utaniambia? Huo ni uongo. Wananchi asili sisi wananchi asilimia kubwa nafikiri wananchi wengi wanaonyesha kama wana dalili kama baadhi yao kwamba hawasemagi ukweli. Siwezi kutumia neno unafiki. Ushanifahamu? Hawasemagi ukweli. Sasa hivi unapiga nao story, wakikugeuzia kisogo tu, achana naye bwana, tuendelee na maisha yetu. Kwa hiyo hicho ndicho ninachosema, tunaona familia inapiga kelele, lakini kae akitoka Tundu Lissu wamshauri, bwana, hii ni familia na wewe ni mtoto ndani ya familia, una watoto, una mke, una nini. Haya, mke wake anahangaika huko nje Canada. Kapiga kelele wewe, hakuna msaada wote ambao aliupata. Rais Samia tu kwa maamuzi yake ameweza kushusha zile anataka maridhiano basi, lakini uwezi nchi ya nje ukampangia eti kiongozi wa nchi fulani akafanye kwenye matakwa ambayo wewe unayataka ya sheria nchi ya nchi iliyokuwepo huko. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kuwashauri, siasa ya matusi, siasa ya kupaniki, maana ndugu yangu muda wote yule mimi siwezi muda wote amepaniki. Mimi nasema kaka yangu bwana, usipaniki. Ongea, naweza nikatoa fundisho dogo tu ili ujue kwamba wapiga kura wengi ni wanawake na ili uweze kupata watu wengi ndani ya chama chako. Wanawake wanapenda sauti laini. Nakupa hii sasa. Namfundisha Heche. Wanawake wanapenda sauti laini. Wanawake wanapenda sauti ya upole. Ushanifahamu? Chama cha Mapinduzi ukimwangalia mzee JK mtu laini. Ukimwangalia Daktari Samia Suluhu Hassan, Magufuli peke yake ndo alikuwa mbabe. Na watu ukimwangalia Dokta marehemu mzee wa Ruksa, sauti laini. Hata ukimwangalia mzee Nyerere mwenyewe sauti laini, alikuwa ongei kwa ukali. Sasa kama wewe ni makamu mwenyekiti wa chama, upati mwanamke kwenye chama chako hata siku moja, utapata tu wachache. Ushanifahamu? Wachache watakao kuelewa na wao nao wana asili ya kupenda kuwakawaka hata mbele ya wanaume zao, kwa sababu wachunguze tu kama Brenda huyo. Ushanifahamu? Wewe akiwa na mtu ina maana mtu wa kuwakawaka atapata tu wao.
Basi sitaki kwa yake kwa sababu nao ni mama zangu waliokuwa Chadema, lakini hawezi kupata watu wengi. Kwa hiyo ili upate watu wengi, kwanza ulimi na kauli zako ziwe kauli salama kwa watu ambao unaotarajia kuwaongoza. Kama kuna swali karibu. Bwana.